Tena watazamaji wangu, siku ya leo nafurahi kuwa nanyi, tunaenda kujifunza kuhusu internet. Basi kwa majina naitwa Samadu, nawakaribisha tena, karibu, let us go.
Yes, karibu tena wapenzi watazamaji katika mafundisho yetu ya kompyuta. Leo tunaenda kuzungumzia kuhusu namna ya kujifunza ajili ya email. So katika kipindi hiki cha email, najua watu wengi wako na changamoto namna ya kutuma email, wako na marafiki ambao wanawatumia email kwa simu, kwa kompyuta, lakini hawajui namna ya kutumia email, namna ya kumanage maneno ya email. So leo tutazungumzia kuhusu pointi hizi tano. Ya kwanza tutazungumzia kuhusu namna ya kucreate email, yani kuunda email yako binafsi. Pia tutazungumzia namna ya ku send email, yani kutuma email. Pia tutazungumzia kuhusu namna ya kureceive email. Tutazungumzia pia kuhusu namna ya kudelete, yani kuvuta email katika inbox yako, na pia tutazungumza namna ya kuhusu kucreate email signature. Email signature ni ile email, ni ile maandishi ambayo yanakuja chini ya email, ikiwa labda unataka kujitambulisha kuhusu kazi unayofanya, jina lako na namba yako ya simu na website ambayo mnafanya nayo kazi. Basi nawakaribisha tena katika kipindi hiki. Ni rahisi sana kuweza kutumia maneno ya email kwa sababu tunatafsiri katika lugha ya Kiswahili. Ukiwa na swali utauliza. Uko nami Samadu. Karibu sana, karibu. Basi bila kupoteza wakati, ili uweze kutumia email inahitaji internet. Ikiwa ni kwa kompyuta au kwa simu, yote ni moja tu, unahitaji internet na unahitaji simu yako ikuwe connected, kompyuta yako pia ikuwe connected kwa internet. Na tunaonanga huko chini unaweza connect kwa wifi au unaweza connect kwa mobile data. Sasa tunaenda mara moja namna ya kucreate email yako wewe kama mwanafunzi ambaye bado leo unataka ujue namna ya kuunda email. Unatakiwa kuwa na kitu inaitwa browser. Okay? Na katika lesson ya pili ambayo tulijifunza kuhusu maneno ya internet, tuligusia kuhusu browser. Tukasema kwamba kuna aina nyingi za browser. Kuna hizo browser ambayo inatengenezwa na Google inaitwa Google Chrome. Ile Google Chrome ndio hii tuko nayo hapa kwa screen, ni browser pia na inasaidia sana kwa kuingia kwa internet. Huwezi ingia kwa internet bila hii browser. Otherwise, ikiwa labda unatumia application yoyote inaweza kusaidia pia kuingia kwa internet. Lakini kwa sasa tunatumia kwanza hii application inaitwa Google Chrome. Ukifungua ndio itatupia nafasi ya kuingia kwa internet kwa kufanya kila kitu tunapotaka. Nikasema kwamba sio Google Chrome peke yake, kuna zingine browser ambazo zina, kwa mfano kuna hii inaitwa Microsoft Edge ambayo tuko nayo hapa chini. Hii inatengenezwa na hawa watu wa Microsoft. Hii ni product ya Microsoft ndio wametengeneza hii browser ili uwe unatumia, inaendana vizuri pamoja na hii operating system ambayo tuko nayo kwa hii Windows. Sawa sawa, sawa, sisi tunatumia Windows. Tofauti na hiyo kuna browser zingine kama vile Opera Mini, kuna Mozilla Firefox, kuna Safari, ziko nyingi sana. So leo tunazungumzia hii ambayo iko rahisi inaitwa Google Chrome. Kwa kuifungua tuna click mara mbili hapa, inafungua hivi. Na hii Google Chrome inapofungua hivi, sasa kitu ambayo tunatakiwa kufanya hapa, sababu tutatumia email inaitwa Gmail. Hii iko rahisi sana na iko free, haina malipo yoyote. So kuna wale wanasema mimi nataka email yangu address iwe iendane na majina yangu mawili. Unaweza sema email yako address iwe iendane na jina moja peke yake kuendelea. Sasa email address ni nini? Ni ile address yako. Mtu akitaka kukuandikia email anaandika ile address yako mahali, alafu wewe utapata ujumbe. Sawa sawa. Acha tuone hapa. Tuone vile inakuanga. Kuna mtu anaweza sema mimi nataka email address yangu iwe John, tuseme hivi john@gmail.com. Sawa. Kuna mwingine anaweza sema mimi nataka email address yangu iwe John20, sababu labda John mwingine ameshakuwa, haiwezi kubali John mbili zikuwe kwa hiyo mtandao ya Gmail. john20@gmail.com. Kama kuna huyu mtu anaitwa John20 ameshaunda email yake, so mtandao itakataa sababu wa John ni wingi.
Wa John ni wengi sana katika dunia hii, na labda unaweza kosa hii address, kuna mwingine ameshaichukua. Inabidi unakuwa na kitu ambacho iko tofauti. Acha tuseme basi majina yako mawili, unasema kwanza mimi @gmail.com. Ukisema hivi kwanza mimi @gmail.com, itakuwa labda itakuwa vizuri zaidi. Sawa sawa, unataka hii ndio ikuwe address yako au Amani Amini 2024@gmail.com. Hiyo ni address yako binafsi. Mtu akikuandikia atakuwa anatumia hiyo. Sawa, acha tuende polepole sasa tuone namna ya kufanya. Ili uweze kufungua email address kwa Gmail, unatakiwa kuingia kwa mtandao ya Gmail. Sawa, Gmail ni website. Na ukumbuke hii ambayo tumefungua hapa ni browser inaitwa Chrome. Hii inaitwa Chrome ambayo ni browser. Sasa hii Chrome ambayo ni browser, kuna hapa juu inaitwa address bar. Hapa ndio utaweka website ili ikuruhusu uingie kwa hiyo mtandao. Ukifinya hapo itakupea na nafasi ya kuingia kwa mtandao. Unaanza www.gmail.com. Unaandika www.gmail.com. Una click enter kwa keyboard yako. Kuna button ya enter kwa hiyo keyboard. Ukiclick hapo itafungua nafasi kama hii, inakuletea hapa mahali ambapo unaenda kulog in. Yaani itahitaji vitu viwili. Ya kwanza itahitaji uweze kuweka email address yako. Ya pili itahitaji uweze kuweka password. Sawa sawa. Lakini hapa inatuomba kwanza tuweke email address. Na labda wewe hauna email address. Hauna email address. So hauna lolote la kufanya hapa. Kitu ambayo utafanya ni unaona huku chini wanaandika forgot email. Hauna lolote la kufanya hapo. Ukiangalia huku chini kuna button inasema create account. Unatakiwa kuwa na account yako wewe, na ukumbuke tulisema jina itakuwa ni Amani Amini 2024@gmail.com. So unafinya hapa create account. Ukifinya hapo inakuletea hizi option tatu. Je, unataka ikuwe yako binafsi ama ni ya mtoto wako au ni ya kampuni? Kwa mfano this time unasema ni yako binafsi, sababu wewe uko na rafiki yako alikwambia uunde email address ili muwe mnaongea kwa email. Sawa, inaleta hizi vitu hapa. Ya kwanza inahitaji majina mawili. Ya kwanza tulisema ni Amani, ya pili ni Amini, kisha tunaweka 2024. Sawa sawa, ili itatengeneza jina ama tu tuseme Amini peke yake. Sawa sawa, Amani Amini. Tunaweka next. Tukienda kwa next inakuitisha tarehe za kuzaliwa. Ni vizuri sana uweze kuprovide hizo vitu. Tuna click hapo, tuna select March, kwa mfano mwezi wa 5, kwa mfano 1995. Sawa, gender tunaweka male. Sawa sawa, mwanaume, tuna click next. Hapa tuko tunatengeneza email address. Hapa sasa username ndio ile address yako unataka wako wanakutumia aje, address yako ikuwe aje. Tunasema ni Amani Amini 2024. Kisha unaona hapa kuna @gmail.com yenyewe inamalizia hapo. So tutaangalia kwamba itakuwa available. So mtandao wenyewe itaangalia kama kuna mtu mwingine ameshawahi itumia. Kama hakuna mtu itasema okay, iko available. Lakini kama kuna mtu watakwambia utafute ingine. Tuna click next. Ya, inasema kumbe hii kitu imeshachukuliwa kitambo. Ha, unaona sasa? Yaani watu ni wengi duniani na hata uweke jina gani watu wanachukua. Tunabadilisha hiyo 2024 tunaweka 2025. Tujaribu tuone. Good, inakubaliwa. Inakubaliwa, yani 2025 inakubaliwa. Hakuna mtu ambaye iko na hiyo address email. Tunaweka sasa password. Mimi naweka tu password yangu ambayo najisikia hapa. Naweka password. Unaweka password ambayo iko siri sana ili watu wengine wasijaribu kuitumia, sababu password ni kitu ambacho kinatakiwa kuwa siri. Una click hapa next. Ukimaliza kuweka password una click next. Na ukitaka uangalie kama zinafanana vizuri, unafinya kwa hii button hapa show password ikuonyeshe kama iko sawa. Tunafinya next. Wanakuitisha recovery email, lakini hii ni email ambayo kama kuna mtu mwingine ndugu yako iko na email unaweza uweka hapo, ili ikiwa labda wewe unasahau password, ule ndugu anaweza kusaidia. Ama kama uko na email nyingine unaweza weka hapa, ukisahau password inaweza kusaidia kwa kui recover. Sasa wakati tunapoweka email address ambayo iko recovery ama tumeachana nayo, inatuleta katika hii page, inatuleta hapa, tuna agree kwa hizo sheria zao. Ni muhimu uweze kusoma pia, watu wengine wanakataa kusoma, waweze kujua sheria za hii mtandao ya Google, lakini muhimu pia kusoma. So inakuleta mahali kama hapa, basi inasema karibu sana, karibu Amani, karibu, karibu sana. Oh, hii tunaweza achana nayo. So hivi ndio inaenda kufungua sasa email yako imecreatiwa tayari. Acha tuone vile itaonekana hapa kwa screen. Sawa sawa, hivi ndivyo email inaonekana hapa kwa
Kuhusu hizi vitu kadhaa. Hapa juu kuna hii ndio logo ama nembo ya Gmail, na hapa kuna menu kadhaa. Ukitaka uangalie na ukitaka kuseti hizi menu vile unataka zikuwe. Hii hapa juu ni search. Ikiwa labda ushakuwa na emails nyingi na labda unataka uangalie kama unaweza pata moja ambayo ulipata kitambo, unaandika tu neno fulani hapa, itaitafuta kwa emails ambazo umeipata kitambo. Hapa ni settings na hapa ni account, maneno ya account yako. Upande wa kushoto hapa kuna options nyingi. Ya kwanza ni inbox. Ukiselect inbox itakuonyesha emails zote ambazo umepata kwa inbox yako, zitakuja hapa. Ya pili starred. Starred ni email ambazo umetaka wewe mwenyewe zikuwe starred. Ukiselect unasema hii nataka ikuwe starred, yani ni muhimu. Ukifinya starred utaziona zote hapa. Tunaacha hii snoozed, tunaenda kwa sent. Hii ndio muhimu zaidi. Hii sent, ikiwa labda ulisend email kwa mtu, ulimtumia ujumbe, ukifinya hapa hii sent, hii mtandao itakuonyesha emails zote ambayo umetuma kwa mtu ama kwa kampuni yoyote. Hii ni draft, labda kuna email ambayo ulikuwa umeanza andika lakini haukuimalizia. Ukifinya hapa draft itakuonyesha hizo emails ambazo ulianza kuandika lakini haukumalizia, ukaanza funga mara moja, so labda utamalizia baadaye. Tukifinya hapa more, kuna jambo moja hapa nataka nikuonyeshe ni
Hii spam ni emails ambazo zinakujanga kwa inbox yako, lakini mtandao wenyewe inajidetect, inaona hizi emails si za muhimu, labda ni za wakora, labda hazifai, inaziblock, inazituma hapa kwa spam. Ukiwa unakuja hapa kwa spam utaona kuna emails nyingi, kuna wengine hata wakora wanaandikaka emails za kuwatongoza watu, wengine kuwakorofisha vitu kadhaa. So ukikuwa unakuja hapa kwa spam utaziona zikionekana hapa. Pia hapa trash ni email ambazo umeshavuta zinakuja hapa na zinapotea kufuatana na hapa vile wanaosema message that has been in trash more than 30 days will be automatically deleted. Yani emails ambazo umesha delete zitakuja hapa na baada ya siku 30 zitapotea. So tunarudi hapa inbox. Inbox ni hapa, tunarudi. Sasa tuseme jambo ya kwanza kama vile tulisema tulishafungua email tayari. Ya pili ya kufuata ni tunaenda kusend email. Tuseme tuko hapa, unataka kusend email, unaweza kusend namna gani? Hapa kuna hii button hapa juu inaitwa compose. Compose, ukifinya hii button inakuruhusu uweze kusend email. Sawa sawa, unaweza send email kwa mtu. Tukifinya hapo inaleta haka ka window hapa, kuna mahali inasema to, unataka kutuma email kwa nani? Inataka kuna address email ya huyo mtu ambaye unataka kutumia email. Kwa mfano, kwanza intelligence@gmail.com. Sawa sawa. Hey, inaleta njoo huyu. Ukifinya hapa itajitokeza hapo, ama ukifinya kwa keyboard yako tu itajitokeza hapo. Sawa sawa. Ukiangalia hapa chini kuna CC. Ukifinya hapa CC kwa mfano, lakini najua mara nyingi kama wewe ni mtu ambao ufanye kazi ya ofisi sana, si muhimu sana, lakini kwa wale ambao wanafanya kazi za ofisi, wakati unapotumia mtu email unafinya CC ili uweze kumcopy supervisor wako au mtu mwingine ambaye unataka ajue. Labda unaweza taka utumie watu wanne watano mara moja. Ukifinya hapa CC, kisha unaweka for example HM2, So Ukifinya kwa CC unaweka email nyingine hapo, so huyu mtu naye atapata hiyo ujumbe. Sawa? Yaani unatumia watu wawili mara moja. Lakini huyu mwenye uliweka kwa CC ataona kwamba ni huyu wa kwanza ndio ulitumia. Lakini ulimkopi naye ili ajue nini inaendelea. Unaweza kuwa na rafiki yako, unaweza kuwa na ndugu yako, unataka utumie mtu mwingine lakini unataka ndugu yako ajue, unamweka CC. Kuna ingine hapa inaitwa BCC. Hii BCC ni mahali ambapo ukitumia mtu email hawa yani mwenyewe kwa BCC yeye ataona email ambayo umetuma, lakini hawa wengine ambao wako huku, hawa wawili huku juu hawataona huyo mtu ambaye uliongeza hapa. Kwa mfano huyu unamwekaga ajili ya maneno ya siri. Ukisema for example nataka niweke mtu na huyu mtu itakuwa ni kisiri peke yake, atakuwa hapa kisiri na sitaki mtu mwingine ajue nini ambayo inaendelea. Sawa sawa. Na sitaki hawa wawili huku juu wajue kwamba huyu anajua hii habari. Utamu BCC, yani unam BCC lakini wengine hawatajua kwamba alipata ujumbe. Unaona? Wengine hawatajua kwamba alipata ujumbe. Tunaweka email ya huyu kwa mfano john2456@gmail.com. Sawa? Tunamu BCC huyo. Tunaenda pa sasa subject. Hii subject ambayo tunaenda hapa kwenye nimefinya, unaandika kichwa cha neno. Kwa mfano happy Sunday. Good. Huyo mtu ambaye atapata email ataona tu happy Sunday kwa kichwa, ataona kwamba hii ni salamu kabisa. Alafu unakuja kwa mfano dear friend, I was happy to talk to you. Kindly find the attach. Sasa kuna kitu kingine naenda kuwaonyesha. Tunaandika kind regard, tunaweka amani. Sasa kuna kitu kingine naenda kuwaonyesha inaitwa attach. Yani unaweza tuma email na unataka, okay, unataka labda uweze ku attach document. Kwa mfano unataka kumtumia mtu document yeyote fulani, music, whatever, picture, whatever. Tuseme document in this scenario. So hapa chini kuna button inaitwa send. Hatutafinya hii button kwanza sasa hivi, lakini ukifinya hapa mara moja inaenda. Hapa pia kuna hii ya kuformat na kuna hii button nyingine ni ya kuattach file. Attach file, eh? Hapa ndio tunaenda sasa. Ukitaka kuattach file yeyote, unataka kuattach document, unafinya hapa, sawa? Inakubeba kwa huku ndani kwa mtandao, locate hiyo document unataka kutuma. Tunaenda document, tunafinya document, alafu tukiona document ambazo ziko hapa, kuna hii inaitwa essay, naifinya na select, alafu nakuja open. Hii document inakuja hapa. Hiyo document ni ya PDF. Okay. Ikiwa unataka kuweka document, lakini kama hauna document yoyote unaweza finya tu send na email itaenda mara moja. Sawa sawa. Kuna kitu ingine hapa ni hii inaitwa insert link. Insert link. Kwa mfano unataka huyu mtu aweze kuangalia website nyingine, unataka kumtumia link fulani, unaweza mwekea tu hayo hapa. Hiyo link kwa mfano www.facebook.com, hii ni link, eh? Sasa ukiona labda itasumbua maandiko yote, unaweza mwambia, unaweza andika hivi kwa mfano find the link here. Unaweza sema hii here unai highlight, alafu hii link unaitoa hapa, unaivuta, unaweka hapa unai highlight hii here, unafinya hapa kwa insert link, alafu unaiweka hapa ile link hii, na hii neno ndio itashikana na hii link. So ukifinya okay, so unaona hapa hii here inashika hiyo link ambayo nimeweka hapo. So inarahisisha ili huyo mtu asione maandishi mengi. So inafichwa hapa. Akifinya hapa tu itambeba mara moja kwa hiyo link ambayo tumeweka. So hiyo ndio email. Sasa tunaenda kutuma hii email. Tunaenda kutuma hii email, tunakuja, tunaenda kutuma email. Tunaenda aje? Kabla ya kutuma email, hapa kuna ka emoji. Hii ni vizuri sana tulikuwa tunatumia emoji wakati tunatuma email kwa kuonyesha mtu kwamba unafurahi. Kipindi kingine mtu anaweza fikiria uliandika ukiwa na hasira, maana maneno ya email kwa mtandao inakuanga na risk nyingi za watu kukasirikiana haraka haraka. So unaweza weka hapo, finya hapo, kuna ka emoji fulani kakucheka kwa mfano. Mara nyingi mimi huwa natumia emoji kama hii ili uonyeshe mtu kwamba uliandika kwa njia nzuri. So ukiweka hako Ni kazuri sana, njoo kanakuja hapa. Sawa sawa. Pia hapa ni namna kuconnect na Google Drive. Nafikiri tulijifunza kidogo kuhusu Google Drive na tutakuwa na somo tena pia baadaye namna ya kutumia Google Drive. Ukifinya hapa itafungua Google Drive yako. So tutajifunza Google Drive ni nini kwa muda unaokuja. Hizo ni document ambazo unawekanga kwa mtandao kwa email yako. So ukitaka kumtumia mtu unaweza finya tu hapo inaingia mara moja. Ukitaka kuattach picture, hapa kuna button nyingine unasema insert photo. Ukifinya hapo itakubeba mahali ambapo unataka select hiyo photo, unaiselect alafu unaiweka. Kwa mfano select from device, acha tuone hiyo photo ninataka. Nikifinya hapo nasema kwa mfano nina attach hii Google Chrome, nina select na kuja hapa, hiyo picha ita insertiwa mara moja, njoo imekuja hapa kwa hiyo email. So napenda nikafanye kadogo. Hiyo picha njoo hii, acha nifanye kidogo tena. So njoo hii iko hapa. So hapa nimeweka vitu mingi, kuna picha, kuna hii document ya PDF na kuna hii link ambayo iko hapa. So finally naweza ku send, lakini hapa kuna button nyingine ni ya delete. So sina neno yoyote na hiyo button, acha ni click kwa send. Ni click kwa send, hapa kando unaona message sent, undo ukitaka unaweza irudisha tena isiende ikiwa labda umechange mind. View message unataka ufinye uone message ambayo umetuma, na njoo hii iko hapa. Sawa sawa. So sasa tuone vizuri. Nilisema inbox ni hapa, ukitaka kuangalia message ambazo uko nazo, email ambayo uko nazo kwa inbox, ndio hizi zote ziko hapa. Ya pili ni hapa send. Send ni email ambayo umesend na njoo iko hapa. Utakuwa unakumbuka ni gani nimewahi send, njoo hii ambayo tumesend iko hapa. Sawa sawa. So hivi ndio kutuma, namna ya kutuma email kwa mtu yeyote. So ni the same kwa simu. So sasa hapa katika hii level, si ati kila wakati ukitaingia kwa email yako ni lazima ufungue email kama vile tulianza mwanzo. Hapana, utakuwa nakuwa tu ukifanya hivi, unafungua hapa mara moja na kuleta kwa mtandao. Email yako ilianza kujileta hapa mara moja kwa ka shortcut, ama unaweza ingia tu www.gmail.com. So kifinya enter, njoo imefunguka, iko hapa. So uko na email mbili ambazo ziko kwa inbox yako. Ukitaka kutuma email unakuja hapa compose na una send vile nimekuonyesha. Tuangalie signature nayo. Kuhusu signature, email signature, kama vile nimesema signature ni ile maandishi unaweka chini ya message ambayo uko nayo ili mtu mwingine akutambue wewe ni nani, ajue kazi unafanya, awe na namba yako ya simu na website ambayo unafanya nayo. Sio ya kila mtu. Kama wewe ni mtu tu wa kawaida wa kutuma email ya kawaida, si lazima utumie email signature. Wale wafanyakazi ndio wanaweza tumia email signature ili kujitambulisha kwa watu wengine. Ili ku create email signature, unaenda hapa kwa hii button ya settings. Ukifinya hapo, una select hii option ya kwanza, see all settings. Baada ku select option ya kwanza ambayo inaitwa see all settings, kuna hizi options ambazo zinakuja hapa. Tushuke chini, tunashuka chini, tuna scroll down, tuna scroll down, tuna scroll down, tuna scroll down, alafu hapa kuna no signature, yani hakuna signature ambayo uko nayo. So tuta create new signature. Tukifinya hapo inabidi tuipee jina. Kwa mfano my main signature. Okay? Tunai create. Sasa hii my main signature itakuwa hapo. Hapo unaandika kind regard. Okay? Unaweka Amani Amini. Tunaweka www.kwanza123 .org. Then hapa chini unaweka tel 0798, namba ya simu ni hiyo, and then address unaweka Nairobi Westland. So hii ndiyo signature. Kila email yetu ukitaka kutuma, hii itakuwa inatokea mbele kwanza. Kisha tunashuka chini. Hapa chini inasema for new email use. Sasa hapa tunaenda ku set default. Nataka hii signature iko inatokea wapi? Nikisema kwa email ya mpya peke yake na select my main signature. What about ikiwa kuna mtu alinitumia email alafu nataka kujibu? Je, hii signature itakuwa inajitokeza pia? Sijataka hii, so ninaachana nayo.
Lakini otherwise ikitaka nakuwa najibu mtu, wakati najibu mtu signature pia inatokea, naweza select pia my main signature, lakini naiacha mara nyingi sitaki kwa kujibu signature kwa inafanya kazi. Huku chini nina na click kwa save button. So acha tuangalie vile ile signature itakuwa. Naenda kuclick sasa hapa kwa compose. Sawa sawa, naenda kuclick kwa compose, tuone vile hiyo signature itatokea. Na click kwa compose, unaona hii signature inatokea huku chini tayari, inatokea yenyewe tu. So sitakuwa na haja tena kuandika hii maneno, ilishajiseti yenyewe automatically. Naanza tu hapa, naweka kwa mfano email address ya mtu ambaye nataka tumia ujumbe, naweka kwa mfano happy Monday, kwa mfano happy Monday, and then nasema hi, thank you for your email. Basi huku hii maneno ya signature imeshakuwa hapo tayari, na enda tuna send mara moja. That is all. Ujumbe imeenda, sababu hapa inasema message sent. Ingekuwa haikuenda itakuonyesha not sent. Sawa sawa. Basi hiyo ndio maneno ya email. Ukiwa na swali tafadhali usisite, uandike comment yako hapo ili kwa kuboresha somo letu kila siku. Asante sana na muwe na siku njema. Thank you so much. Bye.